Malawi imeharibu chanjo zaidi ya 19,000 za COVID-19 ambazo zinadaiwa kupitisha muda wake wa matumizi. Wizara ya Afya nchini Malawi imesema zaidi ya watu wapatao 330,000 nchini humo wamepata chanjo ya virusi vya korona ya AstraZeneca, lakini wizara hiyo imelazimika kuharibu dozi zipatazo 19,000 za chanjo hiyo kwa madai kwamba zimepitisha muda wake wa matumizi, hivyo ni hatari kwa afya ya wananchi. Kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO, Malawi inakuwa ni nchi ya kwanza barani Afrika kuharibu hadharani chanjo zilizopitisha muda wa matumizi. Shirika hilo limetaka mataifa ambayo chanjo zao zimeharibika yazihifadhi na kusubiri mwongozo zaidi. Lakini kwa upande wake serikali ya Malawi imesema kwamba hatua hiyo inaongeza imani ya raia wake ya kupata chanjo dhidi ya ugonjwa huo katika wakati unaostahili. Waziri wa mambo ya nje ya serikali ya mpito ya Lebanoni amejiuzuru kutokana na kauli aliyoitoa dhidi ya nchi ya Ghuba. Charbel Wehbe amewasilisha barua ya kujiuzuru kwa Rais Michel Aoun wa nchi hiyo. Wehbe amejiuzuru jana siku ya Jumatano baada ya kauli yake isiyofaa kuhusu nchi za Ghuba kufadhili kundi la IS katika mahojiano aliyofanya na mchambuzi wa siasa wa Saudi Arabia Salman Al-Asal kupitia kituo kimoja cha televisheni. Habari zinasema katika mahojiano hayo kulizuka mvutano na nchi za Ghuba. Waziri mkuu huyo alizilaumu nchi nyingi za Ghuba zikiwemo Saudi Arabia kuwa zinafadhili kundi la kigaidi la IS. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Unaweza ukatembelea pia kwenye website yetu ya www.dw24news.com. Huko utakutana na habari zote za siku kutoka kwenye mataifa mbalimbali.